DJ shikilia, DJ, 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 DJ.
Wananchi wapi makofi ya Mheshimiwa Rais?
Baitu Mwasa. Bas, karibu sana Your Excellency.
Wananchi wa Kwasiko hamjambo? Wewe soja, wacha hao wananchi wako mbali wakuje hapa chini waonane na mimi, wakuje, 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 wakuje. Kwasiko hamjambo? Mbaito muyaseo, muyaseo inge mwiaini museo na mabinda onde mwiaiya taiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi watu wa Kwasiko. Hey! Ala, kunasemekana hayawi hayawi, yamekuwa hayajakuwa, tumefika hatujafika. Ni leo si leo, ni leo si leo, si ni leo jameni? Basi ndugu zangu wa Kwasiko, mimi nimekuja hapa Mwingi West, nimekuja hapa Kitui tangu jana. Mimi niko hapa leo, mimi niko hapa kesho, mimi niko hapa kesho kutwa, ama namna gani? Si ndio? Na mimi nalala hapa Kitui. Huku Kitui ni mahali mzuri bwana. Mimi nimekuja hapa mambo matano ya muhimu sana watu wa Kitui. Mnanielewa? Tulikubaliana ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki Kitui ibaki nyuma. Nyinyi mnanielewa? Na hakuna njia ya kupeleka taifa mbele. Taifa inapelekwa mbele na miradi na mipango ya maendeleo. Ama namna gani my friends? Ukabila inaweza kupeleka nchi mbele? Chuki inaweza kupeleka nchi mbele? Fitina inaweza kupeleka nchi mbele? Ndio mimi nimekuja hapa kuambia, sisi tumeungana na hawa viongozi wote. Nyinyi mumetupatia nafasi ya uongozi Kenya hii, na kazi yetu ni kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na nimesema wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, lazima Kitui iwe katikati ya hiyo mambo ya maendeleo, si ndio? Mnajua tulianzisha hii barabara kutoka huko Kibwezi, si namna hiyo? Awamu ya kwanza ikakuja mpaka ikafika mahali inaitwa Tulia hapa nyuma, si ndio? Alafu ndio nikasema haiwezi kukwama hapo. Tukasema lazima hiyo barabara itoke Tulia, ipite hapa kwa Siko, iende kule Migwani, iende mpaka Mbondoni. Nyinyi mnanielewa? Na tayari mwaka uliopita tulilipa shilingi bilioni 4. Mwaka huu tumewapangia bilioni 3 ya kusukuma hii barabara mpaka ifike Mbondoni. Kitui hoye! Tutengeneze hiyo barabara sio? Mpaka ifike Mbondoni. Mimi najua wakati tulikuwa tunajenga hii barabara kuna wananchi walisongeshwa na hii barabara, si namna hiyo? Na kukawa na pesa karibu shilingi bilioni 3, bilioni 2.7 ya wananchi. Mimi nataka niwatangazie hata hiyo pesa pia tumepata hiyo pesa. Kama hujalipwa ile shamba yako ambayo ilichukuliwa na hii barabara, sasa tuko na pesa yako, tunawapatia title deed zenu, ndio muende kuchukua pesa yenu, mambo isonge mbele. Kitui hoye! Mimi vile vile nimefika hapa Kitui sio kwa sababu ya hii barabara peke yake.
Kuna barabara ingine nimetoka huko asubuhi. Kuna barabara tulijenga kutoka kule Mwingi ikakwama mahali inaitwa Kamuongo. Sasa tumeenda kusukuma kutoka Kamuongo mpaka Kandwiwa. Si namna hiyo? Leo hiyo barabara mimi nimeenda kuanzisha. Si namna hiyo? Na tumewapatia wale majamaa shilingi bilioni 1 ya kumaliza hiyo barabara yao. Alafu nikiwa huko wananchi wa huko wakaniambia kuna barabara ilipelekwa ikakwama mahali inaitwa Chuso. Wakaniambia kuna watu wengine wanaishi kule Tseikuru. Ni kweli ama si kweli? Na wakasema hiyo barabara bado ni ya vumbi, ati mimi nitengeneze, si ndio? Na nimekubali nitatengeneza hiyo barabara mpaka huko Tseikuru. Nyinyi mnanielewa? Sasa nyinyi watu wa hapa kwa siku, mimi nataka niwaeleze miaka karibu 60 baada ya kuwa taifa huru, si ndio? Si hao watu wa Tseikuru wamengojea miaka nyingi? Mimi nawaambia my friend, nimeambia waziri aende atafute pesa mara moja next year mimi nataka kwenda kutengeneza hiyo barabara. Tuko pamoja? Vile vile mimi nikitoka hapa saizi naenda tena kuanzisha barabara ingine ya kutoka Ikutha kwenda kwa Nziko mpaka ifike kule Mudha. Mnanielewa? Hiyo barabara vile vile tumepata pesa yake, tunaenda kuanzisha leo tujenge. Leo vile vile mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Zombe. Nyinyi mnajua mahali Zombe iko? Iko pande hii ama pande hii? Mimi naona nyinyi mnajua geography. Sasa hiyo barabara ya Zombe kwenda Chuluni mpaka mahali inaitwa Mwitika. Nyinyi mnajua mahali Mwitika iko? Haya, mpaka kule Mwitika. Hiyo barabara tena nimepata pesa yake, naenda kutengeneza leo. Mimi niliwaambia munipatie tu nafasi kidogo, kwa sababu wakati nimefika ofisi ile uchumi ilikuwa imekuwa mali ngumu sana. Nyinyi mnajua dola ilikuwa imefika 167, si ndivyo? Sasa nimepanga hiyo uchumi, dola imerudi chini, sasa imefika 128, 129. Ile kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika 9.6%. Sasa nimeteremusha imefika 4.5%. Ile reserves yetu ya pesa ya kigeni ilikuwa imepungua mpaka $5.7 billion. Sasa tumeongeza imefika $12 billion. Sasa uchumi iko imara, ndio sababu hiyo tumepanga sasa mambo, tumepata pesa ya kutengeneza hizi mabarabara zenu. Na hii barabara haitoshi, si ni kweli? Mimi ninajua ya kwamba watu wa Kitui, vile vile watu wengine wengi wa Kenya bado wanataka barabara zao zitengenezwe. Ndio nimeambia waziri na watu wake wa wizara waketi chini watengeneze mpango wa kilomita 10,000 mpya ya kufikisha manyumba wananchi wengi wa Kenya sehemu zote za taifa letu la Kenya. Na mimi napeleka mambo bunge. Nimemwambia wabunge wetu kina CNN hapa, kina Mutuse hapa, kina hawa wadosi. Mimi nimewaambia tunatengeneza hazina mpya inaitwa National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kufanya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, kutengeneza kilomita 10,000 mpya ya lami hapa Kenya ikiwemo Kitui. Ya pili, kupanga mambo ya kilimo, hasa mambo ya dams. Tunajenga dams mpya 50, ile inaitwa mega dams. Na watu wa Ukambani hapa wametuuliza wanataka kewo, na wakasema ya pili wanataka maji, na wakasema ya tatu they want water. Ama mlisemaje? Ama mlisemaje? Si dam ndio itatupatia kewo? Ama mnasemaje? Wewe CNN umesikia? Mimi nalete mambo bunge, National Infrastructure Fund ya kupanga damu ya kewo ya hawa watu wa Ukambani. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na jambo la tatu, tunaweka infrastructure fund ndio tuweze kutengeneza umeme, another 10,000 megawatts of energy Kwa sababu wananchi wengi hawajifikiwa na stima. Mimi nikiwaambia nyinyi hapa, nani yako na stima kwake? Haya, yule ambaye hana stima kwake nione. Sasa unaona hii balaa? Mnaona hii balaa? Ama namna gani my friends? Si kila mtu anataka stima kwake jameni? Sasa sikizeni wewe CNN na wabunge wenzako. Mimi nalete maneno bunge, tutengeneze National Infrastructure Fund, tuunde 10,000 megawatts, tupatie hawa wananchi stima, kila mtu akuwe na stima kwake. Mnasema niendelee na hiyo mpango? Mnamwambia siende naenda apitishe hiyo maneno? Na apitishe haraka haraka? Ama namna gani? Si mnataka stima na mnataka maji na mnataka barabara? Hiyo mambo tatu ndio iko kwa hiyo maneno ya National Infrastructure Fund. Tumekubaliana? Watu wa Migwani tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Mimi nimekuja hapa jambo lingine la tatu. Mulinieleza ya kwamba mambo ya stima hapa kwenu wananchi wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Si mmeweka mikono juu karibu hii mkutano yote hakuna stima? Sasa mimi leo nimefika hapa na waziri wa stima na nimemwambia tumelete hapa maneno leo. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2.3, 2.3 billion kuunganisha manyumba ya hawa wananchi 20,000 manyumba mpya, na nimemwambia waziri nataka hiyo kazi ikamilike before June next year, hawa wananchi wawe wamefikiwa na stima. Na tumekubaliana na wabunge ya kwamba kila mbunge atatusaidia kutuonyesha ni kijiji gani haijapata stima, ni sehemu gani haijafikiwa na stima, ndio tusukume stima huko, tuwakishe mataa, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Si ndio mama? Ndio shetani ahame, awache kusumbua sisi. Ama namna gani watu wa Kitui? Tumekubaliana hiyo maneno ya stima tuendelee naye, na hii ya barabara tuendelee naye, na hiyo ya maji tupange. Mimi kesho asubuhi mimi naweka sahihi ile program ya maji ya kutoka pale Kindaruma kuja hapa, inaitwa nini hapa kwa kona? Kwanza Kiombo, alafu itakuja Migwani, si ndio? Alafu
Hiyo project ni ya shilingi bilioni 6 na tumepata waekezaji. Sisi tunapitisha kama cabinet, mimi naweka sahihi kesho, itafutwe hiyo pesa ndio tuwaletee maji, mkunywe maji watu wa Migwani, na hiyo maji ikuje mpaka hapa kwa siku. Ama mnasemaje bwana? Tuendelee ama tuendelee? Na hiyo project hata gavana wetu Malombe anajua, ndiye alinikumbusha leo asubuhi. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Malombe, gavana wa hapa, na nimeshamwambia tayari hiyo mpango niko nayo, na tutahakikisha kwamba tuna fast track ndio watu wa hapa wapate nini? Kewo. Ni nyinyi hamjui maneno. Ala, wapate nini? Wapate kewo. Si namna hiyo? Na vile vile mimi nimekuja hapa jambo la tatu ama la nne. Nimekuja hapa kwa sababu tuko na mpango mkubwa. Nilisema wakati wa uchaguzi, nilisema tutakuwa na program ya affordable housing ambayo itatusaidia kwa ajira ya vijana, na itatusaidia kwa ujenzi wa manyumba, na itatusaidia kwa ujenzi wa masoko, na itatusaidia kwa ujenzi wa hostels ya vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kitui, kupitia kwa hazina ya Housing Fund tumetoa 15 billion shillings ya Kitui County kujenga nyumba 6,000, kujenga masoko 11 na kujenga hostels ya vijana wa hapa ambayo itachukua vijana 5,500. Nyinyi mnanielewa? Kenya Medical Training College yenu, University ya Seku hapa, Technical Training Colleges yenu yote Tutawajengea hostels ya vijana wa pale ndio wasome kwa taratibu ya sawasawa. Na nishakubaliana na huyu CNN ya kwamba hizo technical training colleges ya hapa lazima iwe katika hiyo mpango. Tumekubaliana watu wa Kwasiko, hiyo program iendelee. Mimi nimetoka kufungua soko ya kule Kamuongo, iko tayari. Soko ya hapa ya Kangongo inaendelea, si ndio? Imekamilika karibu. Mimi nitaenda pale, inaitwa Kangongo. Kangongo. Kagongo. Sasa hii majina inanihangaisha bwana. Kagongo. Kagongo, hiyo. Na pia tunajenga soko kubwa ya milioni 300 kule Mwingi Town. Na nimekubaliana na governor ya kwamba tutajenga soko ingine kubwa pale Kalundu pale town, Kalundu pale town. Kalundu hapo town. Si namna hiyo? Na tunajenga soko ingine Kabati hapa chini. Si ndio? Na tunajenga masoko ingine mahali inaitwa Ukasi. Nyinyi mnajua mahali Ukasi iko? Na soko ingine tunajenga hapa Migwani. Si ndio? Hiyo program yote ya soko tumeweka 1.5 billion ya kujenga masoko yenu ya hapa Ukamba, ya hapa Kitui. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa sababu tulisema hata mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali hata kuna mahali ya kunyonyesha watoto. Ala, ama namna gani? Kwani mama akipata mtoto ni mwisho ya kufanya biashara? Si unaenda na mtoto sokoni? Alafu unaingia kwa kona hapo, tumetengeneza room. Mama anaenda hapo ananyonyesha mtoto, alafu anakuja anaendesha biashara. Ama namna gani? Na nyinyi wazee mbona mnakaa kushangaa? Mnashangaa nini? Kwani hawa mama wanapata watoto namna gani? Mbona mnajifanya innocent? Kwani nyinyi ni innocent? Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Si hawa mama waendelee na biashara, tuwapangie masoko mzuri na kila mtu aendelee na kazi. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya title deeds. Nyinyi mliniuliza ya kwamba mnataka kila mtu akatiwe kipande yake na apatiwe title deeds. Leo niko hapa na waziri wa mambo ya ardhi, na hapa Kitui tumekuja na title deeds 42,000. Tayari tumepatiana title deeds 15,000 ya watu wa Mwingi. Leo tunaenda kupatiana title deeds zingine pale Ikutha. Tunapatiana title deeds zingine kule Zombe. Tuko na title deed ingine ya hapa Kitui Central. Kuna zingine nyingi ambazo ziko tayari. Mimi nimesema ya kwamba kila mwananchi apatiwe kipande yake, title deed yake, ajisimamie ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tuko pamoja watu wa Kitui? Ya mwisho, mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni. Nilisimama nikasema ya kwamba hatutaki mwananchi auze shamba yake tena ama auze ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya ya SHA na vile vile kupitia ile pesa tumeweka kwa budget. Tumeweka budget shilingi bilioni 21, hawa kina CNN wanajua. Tuko na pesa ambayo tumepangia sasa mambo ya universal health coverage. Pale nyuma wananchi walikuwa wanauza mali yao kwenda kulipa gharama ya hospitali, si namna hiyo? Ndio tukasema ile NHIF ambayo ilikuwa inasemekana ni ya watu wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na mali. Tukasema tuondoe mambo ya NHIF, tulete mambo ya SHA ambayo itasawazisha Wakenya wote. Sasa wewe mwananchi wa hapa kwa siku, nataka unisikize vizuri. Mnanisikia? Sasa maneno ya afya tumebadilisha. Tumebadilisha sheria. Tumeweka sheria ine mpya. Kila mwananchi wa Kenya sasa ako na haki ya kwenda hospitali, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa na mtu yeyote. Nyinyi mnanisikia? Wacha nirudie, naona kama hamjasikia vizuri. Mimi nimesema nataka unisikize tena vizuri. Nimesema hivi, tumebadilisha sheria ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema serikali iweze kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anapata matibabu ya hali ya juu kwa kulipa. Na ndio sababu hiyo tumetengeneza universal health coverage, na tukasema SHA, mbali na vile ilikuwa inafanywa kule ya NHIF, lazima ukuwe na kazi, lazima ukuwe na pesa ndio ujiandikishe. Tukasema hii ya SHA kila mwananchi ajiandikishe. Kujiandikisha ni bure, wewe uenda ujiandikishe. Ukishajiandikisha, wachia Malombe na mimi, tutapanga mambo ya matibabu. Malombe atapanga madawa kwenye hospitali, mimi nitamsaidia. Tutapanga equipment, mimi nitam. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Ndio sababu hiyo leo jioni mimi nitaketi chini na Malombe, kwa sababu tuko na equipment ya county hii ya Kitui ya karibu bilioni 3.5 kuhakikisha ya kwamba MRI inapatikana, CT scan inapatikana, ultrasound inapatikana, mambo ya laboratory inapatikana, na sio kwa nyinyi kulipa. Tutakuwa tunalipa kupitia mpango ya SHA, because that is the innovative way we are working on health. Ndio kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani. Mumenisikia? Sikieni watu wa Migwani. Mimi najua nikisema hivi kuna doubting Thomases wengi. Unasikia? So, unajua kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Thomas huko kwa Biblia. Nyinyi mnaendanga kanisa? Nyinyi ni Wakristo? Bwana asifiwe. So sikizeni, nimesema wewe mwananchi, si ndio? Kama wewe uko na tumbo inakusumbua, malaria imekupata, homa sijui inakuhangaisha, sijui nini, wewe enda hospitali, si ndio? Ya mission, enda hospitali ya private, enda hospitali ya serikali. Bora umejiandikisha kwa SHA, bora umefanya nini? Umejiandikisha, enda usimame kwa laini, pige foleni, uone daktari, udungwe sindano kama ni sindano, upatiwe dawa kama ni dawa, alafu utoke hapo uende nyumbani, usiulizwe pesa yoyote. Mnanisikia? Kazi ya kulipa hiyo bill ni kazi ya serikali. Kazi ya kulipa bill ni kazi ya mimi najua bado kuna mahospitali hapa inalipisha wananchi, si ndio? Bado kuna mahospitali hapa ya matapeli wanalipisha wananchi. Wewe mwananchi, mimi nataka mtu akikuuliza pesa pale kwa hospitali, itisha polisi, mwambie kuna watu matapeli hapa. Na mtu akikuuliza nani alikuambia hii hospitali ni bure, mwambie ni rais wa Kenya, mimi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na mimi nasimama hapa mbele yenu, mnaona kama mimi ni mlevi? Mnaona kama mimi ni mjinga? I know what I'm saying. Ama namna gani? So waambie hiyo watu wawache kulipisha wananchi. Tumesema kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 ya sehemu ya katiba ya Kenya inasema serikali ipange afya ya kila Mkenya na sio kwa Mkenya kulipa. Tupange sisi. That is what we are going to do. Migwani hoye! Migwani hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Hiyo ndio maneno mimi nimekuja naye hapa Kitui. Na nimekuja hapa Kitui kwa sababu tumekubaliana tuwache siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na kisirani. Ama namna gani, my friends? Si namna hiyo? Serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Mimi ni rais ya wale walinipigia kura na wale hawakunipigia kura. Na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu atabagua sehemu yoyote ya Kenya. Hii Kenya ni sawa. Sijui kama tunaelewana. Mtu asiwaletee siasa ya pesa nane, ati nyinyi hamuna shares, nyinyi mko na shares kidogo, nyinyi mko na shares mingi. Hiyo ni siasa ya ujinga. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni? Yes. Na mtu asiwadanganye hapa ati oh sijui nini nini nini. Mimi nimekuja hapa na mimi nataka muelewe watu wa Ukambani. Tunaelewana? Kama kuna watu wazuri mimi nimeona Kenya hii ni watu wa Ukambani. Yes. Kusema tu kweli. Na kama kuna watu watatutangulia mbinguni, mimi naona kama ni watu wa Ukambani watatutangulia mbinguni. Si ndio? Lakini mimi nataka niseme, Mimi sitaki watu wachukue uzuri ya watu wa Ukambani wauchezee na waufanyie karata ya siasa mbaya. Hii uzuri ya Ukambani tunataka kupangana na nyinyi ndani ya serikali, tuunde serikali, tuende mbele pamoja, tupange maendeleo ya Ukambani na Kenya. Na ndio mimi nimekuja hapa. Sikizeni vizuri. Mimi ndio nilichelewa. Makosa ni yangu. Niliwaacha nyuma kidogo. Lakini sasa mimi nimekuja mapema. Juu chini. Kwa mapenzi ya Mungu. Juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haiwezi tena kukaa upinzani. Haiwezi tena kukaa upinzani. Haiwezi tena kukaa upinzani. Ama namna gani? Ati bomwe, obetwe, o jangendu, hiyo ni upuzi. Ama namna gani bwana? Kwani mimi nataka niulize wewe, kuna mtu anasherehekea umaskini? Ati changendu? Ati kuna maskini jeuri? Umaskini ishindwe. Ama namna gani? Hatutaki umaskini Kenya hii. Kama mtu anataka umaskini apeleke kwake. Ama mnasema watu wa Ukambani? Si mnataka tujenge utajiri? Tuinue maisha ya kila mtu? Hiyo ndio mimi nimekuja kusema. Hii Ukani, by God's grace, Mungu atujalie kwa mapenzi ya Mungu na kwa makubaliano yenu. Mimi nataka tukienda mbele hii Ukambani tupangane pamoja na nyinyi, ndio tuunde serikali ya Kenya na tuhakikisha kwamba serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Ukambani tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tupange hii maeneo ya barabara, tufanye ya stima, tulete mambo ya maji, tusomeshe watoto, tupange mambo ya hospitali. Alafu mnasemaje? Ati watu wa Migwani mnasemaje? Ati watu wa Mwingi mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Hebu nione wala wanasema hiyo two term tu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Na mimi nataka msikie ya mwisho. Unajua hii Kenya iko na mambo mingi. Sasa unajua wale wanajaribu kushindana na mimi. Wanasema ati kazi yao kubwa, mmesikia. Hawana kazi mingi, wako na maneno matatu. Wanakuja wanasema ati wanakuja wanasema one term Kasongo must go. Sasa ukiwauliza barabara hawajui, stima hawajui, ukiwauliza masomo ya watoto they have no plan. Ukiwaambia kama mpango hawana mpango, hawana sera, hawana mpango, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Asala. Ala. Kumbe mnawajua? Mnawajua? Ati akili, ati ajenda, ati mpango, ati sera na akili. Kumbe mnawajua eh? Oh, sawa sawa. Sasa tunawangoja. Yaani sasa nikuulize wewe mtu ya hapa Migwani. Yeah? Nikuulize mtu ya Migwani. Yaani hao watu wanatubeba ufala sana. Yaani wanatubeba ufala kiasi ati watasema tu one term Kasongo must go ati alafu wafanyiwe serikali. Kwani wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Sisi ni watu tuko na akili bwana. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya sura yake. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya kabila yake. Ama apatiwe kura kwa sababu ya kisirani ama matusi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Migwani, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge na governor na senator na si rais? Nyinyi ndio kuchagua? Niwaulize, saa ile mnachagua rais ama MCA ama mbunge ama governor, mnapima yeye na sura ama na kazi? Mnapima yeye na kabila ama na kazi? Mnapima yeye na kisirani na matusi ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Kama mtu hana kazi aende akiendanga. Ama namna gani? Unasemaje? Tumekubaliana kila mtu apimwe na kazi yake. Kama umejenga barabara, kama umejenga stima, kama umesomesha watoto, kama umelete maji, si namna hiyo? Lakini kama wewe ni mtu ya kuendesha fitina, Wewe ni mtu ya kusema shares. Oh, unasema ukabila. Wewe ni mtu ya kueneza chuki, unagawanya watu. Chuma chenu kimotoni, my friends. Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Mimi nawauliza hapa mbele, mnataka tuendelee na upinzani ama tuendelee na serikali? Tuunde serikali pamoja? Hapo mbele tuunde serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tuunde hiyo serikali pamoja. Harambee! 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 Haya, tuko na viongozi wengi jameni hapa, lakini wa kwanza niko na jamaa wa sehemu hii yenu, si ndio? Mzee local leader ya pande hii yenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnamjua? Naibu wa Rais.
Kwa siku hoi, kwa siku hoi, Kitui hoi, Mbaitũ mwaseo, mwaseo ĩngĩ, nimwona musumbi, nimwona musumbi, mea tanu. Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru umefika hapa. Sisi watu ya area hii tumefurahi umetutembelea, na huja kuja tu hivyo, umetuletea maendeleo. Hii barabara yetu imekwama siku mingi, na leo tuko hapa, tuko na uhakika in the next one year barabara yetu ya kutoka kwa siku kwenda Migwani kwenda Mbondoni inaenda kukamilika. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Mmesikia?